Naitwa Kutu Mkenya au Mkenya Makope. Nenda pale YouTube, andika Maks Media. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Kazi zipo mingi tu, mambo moto moto. Tukutane Maks Media.
Bwana Doto.
Doto Magari.
Ila mara nyingi mnakuwa na kasheshe wewe na Doto.
Sio si kijana wangu hapo Mzalamu unajua. Kwa kijana wangu, unajua siku zote kijana wako akitaka awe juu yako wewe, wewe unamwacha. Hamna shida, mimi sio mzazi. Wanasema mtoto wako akinyea mkono wa ukati, unauchukua unaendelea nao.
Umemsikia Issa?
Issa namuelewa sana. Kumekuwa kuna maisha wewe na Issa na wewe na Doto Magari ambayo tumekuwa tukiyaona sana huku mitandaoni. Natamani unichukue take yako. Haijawahi kukukata ile labda yale maneno ambayo yanaongeleka kutoka kwa Doto Magari?
Sasa hiyo sikunikata kwa sababu unajua mwisho wa siku Doto ni mtu wangu, nimemzoea namjua. Unajua Doto hajawahi kuzungumza kitu kwa serious. Vitu vyote waga ni vya utani.
Yeah.
Umeona? Alafu na mimi sasa ni mtu ambaye napenda utani tena. Kwa hiyo tumekutana. Mimi napenda utani na Doto, mimi binafsi ninapenda, lakini hapa tumekuja tumeona mapokeo ya Watanzania wengi no, wanapenda sana.
Yeah.
Wale mtu anapenda tu Doto anavyonitania, mtu anapenda. Umeelewa eh? Yeah.
Ungepewa nafasi ya kukutana na Doto wa miaka 15 au 20 iliyopita, ungekubali awe mshikaji wako kiasi hichi?
Sasa mimi Doto, unajua mimi Doto kaanza kuwa mshikaji wangu hata nyinyi hamumjui.
Yeah.
Umeshaifahamu eh? Kwa hiyo mimi nilikuwa napenda yale maneno yake anayoniambia tukikutana mtaani. Yale maneno mimi nilikuwa nayachukua na yaingiza kwenye mitandao ya kijamii. Umeelewa? Kwa hiyo mimi napenda kile anachokifanya Doto automatically moja kwa moja.
Yeah.
Leo ni siku ya 17 tangia mwaka tuwe tumeuanza. Unakumbuka ni tukio gani la aibu ambalo lilifanya mwaka 2024 utaki tulijitokeze mwaka huu wa 2025?
Tukio la aibu, bahati nzuri mimi sina ambao nimelifanya la aibu kwamba kusema sasa ikajitokeza. Lakini kama changamoto zipo, hauwezi kuwa muda wote mambo yakawa mazuri.
Changamoto gani ambayo ulikutana nayo mwaka 2024 utaki kutokea mwaka 2025?
Sasa changamoto, unajua sisi tunafanya biashara. Kukutana na changamoto kwenye biashara ni kitu cha kawaida hicho, hauwezi kuepukana nacho, ni kitu ambacho kipo. Ila kikubwa tunaomba tu Mwenyezi Mungu atujalie tuweze kufanya vizuri zaidi, atulinde na yale ambayo yalitokea mwaka jana, kama yalikuwa mabaya yasitokee tena.
Unakumbuka ex wako gani ambaye jambo lake bado lipo moyoni unasema da, kama ingekuwa ndio angeendelea na mimi mpaka sasa hivi angekuwa ndio mke wangu?
Sasa mimi sina mke tayari au ex wa zamani.
Wa zamani.
Tumwachie mwenyewe kumsema mtu sio vizuri bwana, anataka kunigombanisha wewe.
Ni vitu gani vinakufurahisha kwenye ndoa yako?
Sasa unajua ndoa ni masikilizano. Siku zote nawaambiaga vijana, hakuna kitu kizuri kama utapata mke ambaye anakusikiliza wewe, lakini pia hakuna kitu kibaya kama utampata mke ambaye atakuwa akusikiliza wewe. Unaelewa? Kwa hiyo nawaambia watu siku zote, wakati unatafuta mwanamke, hakikisha unatafuta mwanamke ambaye atakupenda, atakuheshimu, lakini atakuvumilia. Usitafute mwanamke mzuri, usitafute mwanamke kwa ajili ya maumbile. Unatafuta mwanamke tabia, akupende, akuvumilie. Umeelewa?
Yeah.
Kuna watu wanaweza kujiuliza kwa nini umejiita Issa Tambuu.
Mimi ni jina langu. Mimi naitwa Issa Halifa Tambuu. Hii ni jina la asili, yani jina langu kabisa. Mimi babangu anaitwa Halifa Issa Tambuu. Kwa sababu kama labda nickname, hapana.
Kwa wale wanaodhani kwamba wewe unakula sana tambuu, unatamani waambie nini?
Hapana, hapo mimi namshukuru Mwenyezi Mungu. Mimi ni mtu ambaye situmii kilevi chochote. Si umeelewa? Si umeelewa? Mimi situmii kilevi chochote. Mimi napenda tu soda, maji na nini na nini.
Sawa, Issa, naomba nichukue take yako kwanza katika hili. Majuzi hapa tumetangaziwa tuzo za comedy nchini ambazo ukiwa kama ni mdau pia wa comedy Tanzania. Baada ya tuzo kutangazwa, kuna baadhi ya maneno ambayo yameanza kutokea hapa kati ya Baba Levo na Koi Mzungu. Natamani nichukue take yako kwanza hapa katika kile ambacho kinaendelea sasa hivi, kwa sababu pia wewe ni mdau wa comedy nchini.
Mimi nimeona, lakini kwanza nimefurahi.
Yeah.
Ukiona mpaka inatokea tunzo, maana ni kuwapa motisha watu waendelee kufanya vizuri zaidi, na mwisho wa siku tupate kazi nzuri zaidi.
Yeah.
Kuongelea sasa tunzo, najua mimi sio mzoefu sana, lakini mimi nadhani kama kuna mtu ameandaa lengo lake ni zuri, sawa.
Yeah.
Kama kuna mtu ameandaa kitu lengo lake zuri, basi inahitaji tumsupport, mwisho wa siku yale malengo yaweze kufikiwa.
Yeah.
Umeelewa eh?
Yeah. I hope utakuwa umeyasikia yale maneno ambayo yanaendelea kati ya Baba Levo na Koi Mzungu.
Yeah.
Take yako ni ipi katika kile?
Sasa nimemsikia Baba Levo anasema kwamba muandaji naye amejishirikisha kwenye yani yupo katika kinyang'anyiro. Sina uhakika. Sina uhakika.
Uhakika, yeah.
Lakini kama atakuwa ni kweli itakuwa mimi nadhani itakuwa ni kinyume na utaratibu, kwa sababu kama kuna hata bahati nasibu, na mara nyingi tunazungumzia bahati nasibu, muandaji unakuwa hauhusiki katika mchezo huo, si ndio? Kwa hiyo hata kama kweli waandaaji na wenyewe wamejiweka katika kinyang'anyiro cha hiyo tunzo, mimi sidhani kama watakuwa wanaitendea haki tunzo, lakini kama watakuwa wao hawahusiki, tunzo ni mwisho wa siku lengo lao ni zuri, waboreshe pale kutokea mapungufu, mwisho wa siku watafanikisha jambo lao kwa ukubwa zaidi.
Unawazungumzaje wasanii ambao wako Dodoma sasa hivi?
Kwanza nawapongeza kwa sababu wamekwenda katika jambo la chama chetu cha Mapinduzi, na chama ndio kinachoongoza nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan. Kutokeza kwenda ni kumuunga mkono, umeelewa? Unajua mtu anaunga mkono katika aina nyingi, hata kwenda tu pia ni kwenda kuunga mkono Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo mimi nawapa hongera, lakini pia nampa hongera Mheshimiwa Rais, Mwenyezi Mungu amjalie wamalize kikao chao vizuri, mipango yote waipange vizuri.
Unawazungumzaje wasanii ambao hawajakwenda Dodoma mpaka sasa hivi?
Sasa unajua kwenda pia inategemea na mtu nafasi zako zimekaaje, umeelewa? Pengine mtu ana maradhi, ana mitihani, ana nini, huwezi kujaji moja kwa moja hapa kwa nini hajaenda. Lakini mwisho wa siku kama atapata nafasi ni vizuri, kama unaona wewe inafaa kwenda kupendeza, pia anaweza akaenda.
Hebu nipe top 5 ya wasanii ambao wamekwenda Dodoma ambao unahisi watasaidia kwa namna moja au nyingine kushawishi watu ambao sio wanachama wa CCM waweze kuingia kwenye chama cha CCM ambao unawaona wewe.
Sasa unajua kwa wameenda wengi sana sana wengi, na mimi na imani kila mtu ana nafasi yake. Unajua ukizungumza labda Harmonize ana nafasi yake, Suki na Big Nacho ana nafasi yake, wasanii wa comedy ana nafasi yake. Yaani kila mtu ana nafasi yake katika jamii. Ndio maana Chama cha Mapinduzi hakijabagua mtu. Yaani hata mimi nataka niende, lakini mimi tu ni changamoto za kazi na nini zimenichelewesha. Kwa hiyo umeona namna gani kwamba imealika kila mtu, umeelewa? Kila Mtanzania. Kwa hiyo pale hakuna kusema tu huyu ataonyesha nini, ataonyesha nguvu zaidi, lakini wote wana michango mikubwa, wote wana ni vioo vya jamii. Mtu akimwona kaka fulani anashabikia chama hichi, na yeye inakuwa ni sehemu ya kwenda kujiunga naye.
Hivi mtu akitaka kuwa rafiki wa Issa Tambuu, ni vigezo gani ambavyo unazingatia sana kuwa rafiki yako, just a friend?
Sasa mimi mtu yote rafiki yangu yule. Mimi napenda sana marafiki. Mimi mtu yote hapa mwanangu, kuanzia waandishi wa habari, watu wa media, kuanzia wasanii wa, yani mtu yote mimi rafiki yangu. Mimi napenda maisha fulani ambayo mtu yote atajitokeza kwako, mtapiga story, mtapiga nini. Hicho ndio kitu mimi nakipenda.
Issa, tumalize na hili hapa. Ni aina gani ya wateja ambao hutamani kabisa hata wakupigie simu mwaka huu?
Sasa unajua kwenye biashara hauwezi kubagua wateja. Na hauwezi tu kupata wateja wote wamenyooka. Unaelewa, hiyo haiwezekani. Kwa unaweza kuta unawahudumia vizuri.
Kuna wale na Jumapili wao unafungua?
Sisi tunafungua siku zote, sisi tunafungua siku zote. Lakini sio unajua mwisho wa siku unatakiwa utoe huduma nzuri kwa mteja wako, mwisho wa siku anapata kitu kizuri pia.
Yeah, true. Sawa sana kwa muda wako.
Shukrani sana.
Haya.
Haya.
Bwana Issa, bwana tuko na Musa Tambuu hapa kwenye birthday party ambayo inafanyika Sunset Club Lumo, ambapo leo Steve Mweusi ndio siku yake ya kumbukizi ya kuzaliwa. Bwana, habari yako ndugu yangu?
Safi, nakwaje?
Inakuwaje ndugu yangu?
Mambo mazuri sana, mambo mazuri.
Mpaka kuja kwako Buza imekuwa ni mambo mazuri sana kwa namna moja au nyingine, umeacha vitu vingi sana. Kipi ambacho kimekushawishi zaidi ukasema leo kwenye birthday ya Steve Mweusi siwezi kukosa Mr. Tambuu?
Cha kwanza Steve rafiki yangu sana. Lakini nje ya urafiki tumekuwa tunashirikiana kwenye biashara. Steve ameshanunua gari kwangu zaidi ya 2. Umeelewa eh? Kwa hiyo aliponipigia simu kuniambia Issa, kesho ni birthday yangu na kuomba uwepo. Mimi nikasema nayapokea kwa mikono miwili. Kama wewe unapokujaga ofisini kwangu Tambuu Motors kunithamini na mimi nakuthamini. Kwa hiyo alipofika muda nimekuja kujumuika naye.
Ni kitu gani ambacho kizuri ukikiona akifanya Steve kwenye kazi yake huwa kinakuvutia sana?
Mimi napenda comedy sana. Unajua mimi napenda kwanza kufurahi. Kwa anachokifanya Steve moja kwa moja mimi ni shabiki yake. Yaani nje ya biashara lakini mimi ni mtu ambaye shabiki yake napenda sana. Kwa mara nyingi nikimpigia nikionaga na ile nyimbo yake ile nini ile ni kitu ambayo inanifurahisha sana, nikisikia anacheka sana. Yeah.
Watu wanasema watu wengi sana nchi imehamia Dodoma, wewe mbona upo Bongo?
Mimi naenda mwishoni mwishoni ile. Pengine hata leo nikitoka hapa naweza nikanyoosha moja kwa moja Dodoma kumfuata mtoto wa mama Kizimkazi. Unajua yuko ananiwakilisha kule.